Mheshimiwa Spika, kwanza nami naomba nisimame na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kwa nafasi ya Naibu Waziri wa Uchukuzi. Ahadi yangu kwake ni kuendelea kufanya kazi hii kwa uaminifu, uzalendo na uadilifu mkubwa, lakini nikiwaahidi waheshimiwa wabunge ushirikiano wa dhati. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hili bunge letu la kwanza tangu nchi yetu ifanye tukio kubwa la kihistoria kule Mwanza, tumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuzindua rasmi meli ya MV Mwanza, meli kubwa ya kwanza katika nchi yetu itakayokuwa ambayo inabeba abiria 1200, tani 400 na magari makubwa na madogo ya kutosha, itakayokuwa inaunganisha nchi yetu pamoja na nchi jirani. Na nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuzindua meli kubwa ya kihistoria. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa nimjibu Mheshimiwa Matari Ali Salum, mbunge wa Shauri Moyo, kama ifuatavyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Kampuni ya ndege Tanzania kwa sasa inafanya kazi za ndege toka Zanzibar mpaka Dodoma kupitia Dar es Salaam. Uamuzi wa kupitia Dar es Salaam ni wa kibiashara ili kuharakisha ndege inakuwa na uwezo wa kutosha, ujazo wa kutosha. ATCL inaendelea kuangalia fursa ya kuanzisha safari za Zanzibar na Dodoma punde idadi ya abiria itakapoongezeka na kuwezesha ndege kuwa na ujazo wa kutosha angalau wa abiria wa asilimia 30, asilimia 80.
Mheshimiwa Matar.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri ambayo ameyatoa. Lakini na masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri, naomba ulieleze Bunge na Watanzania mafanikio ya ATCL tangu serikali ianze kuwekeza fedha. Lakini swala namba mbili, Mheshimiwa Spika, ni upi mpango wa ATCL kushika soko la kimataifa ikawa kama mashirika mengine makubwa ya duniani? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, sisi kama wabunge na Watanzania tunayo ya kujivunia mengi kwa ATCL, na tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuamua rasmi kuliboresha shirika letu la ndege la Tanzania. Katika miaka hii mitatu au minne ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza, tumeona mabadiliko mengi. La kwanza, idadi ya ndege zimeongezeka. Mwaka 2016 tulikuwa na ndege moja. Ilipofika 2020-21 tukawa na ndege 9. Mheshimiwa Rais ameongeza ndege ziko 16, ikiwemo na ndege kubwa ya mizigo. Na hivyo imepelekea hata mzigo unaosafirishwa umeongezeka kutoka tani 1290 mpaka tani 6900, haijawahi kutokea. Hata idadi ya abiria imeongezeka maradufu kutoka abiria 537,000 sasa kwa abiria 1,100,000. Hata mtandao wa ndege umeongezeka. Hapo awali tulikuwa tunakwenda vituo vichache. Leo ninapozungumza, Air Tanzania inakwenda vituo karibu kanda wote wa kusini, inakwenda karibu mikoa yote Tanzania ambayo viwanja vimekamilika, inakwenda kwenye maeneo ya kimataifa kama Guangzhou, Mumbai na Dubai. Hayo yote ni mafanikio. Fedha za kigeni zimeongezeka zaidi kutoka takribani pesa iliyokuwa mwanzoni bilioni dola milioni 43 mpaka 157. Kwa hiyo tunayo kila sababu na sifa ya kujivunia maboresho makubwa ya shirika letu la Tanzania. Lakini namba mbili, ametaka kufahamu, je, ni mipango gani ambayo shirika linayo ya kuhakikisha kwamba linakuwa competitive na kuweza kushindana na mashirika makubwa duniani? La kwanza kabisa ni kuongeza idadi ya ndege. Ukimsikiliza Mheshimiwa Rais alipokuwa anahutubia Bunge na mara kwa mara akizungumzia sekta hii ya uchukuzi, anataka kuongeza ndege. Ukisoma Dira 2050 na ilani ya CCM kwa umoja wake, ifikapo 2030 ndege zitaongezeka zaidi ya ndege 8 mpaka 10 ukilinganisha na zilizopo sasa hivi. Lakini mbili, pamoja na kuongeza ndege ambazo pia tunakwenda kuongeza vituo vya kimataifa. Sasa hivi na vituo vitatu kama nilivyosema. ATCL ina mpango wa kuongeza vituo vingine 7 kwenda juu ili iende Ulaya, iende Asia na maeneo mengine ya dunia hii.
Lakini namba tatu, ATCL iliyojipanga kufanya majukumu yake kibiashara inakwenda kukodi ndege. Mashirika mengi duniani pamoja na kumiliki inakodi ndege zingine ili kuweza kushika soko la kimataifa. Na sisi tutatengeza balance sheet zetu vizuri ili tuongeze ndege nyingi zaidi, twende duniani kote ndio tuweze kucompete kama mashirika mengine yalivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa na changamoto ya wataalamu. Sasa hivi tunamiliki ndege 16, lakini changamoto kubwa ni marubani. Tuna upungufu wa marubani 61 pamoja na wahandisi, professional engineers. Nini tunakifanya kama shirika? La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunajenga chuo kikuu cha anga pale KIA ambacho kitajengwa baadaye. Lakini pili, kuboresha chuo chetu cha NIT. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi ili marubani wapate vifaa na utaalamu wa kutosha. Lakini kama hiyo haitoshi, tunatoa rai kwa Watanzania kupeleka vijana wetu kwenda kusoma kwenye kada ya urubani pamoja na wahandisi wa ndege, kwa sababu huko hawatoshi. Tunahitaji wengi waende huko. Lakini kama hiyo haitoshi, ni kuimarisha diplomasia yetu. Kama ambavyo mnafahamu, mabalozi wetu katika nchi dunia hii wanafanya kazi nzuri sana. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa sababu ndio ambao wametupatia masoko. Na hivi ninavyozungumza, mwezi huu tunakusudia kuongeza kituo kingine Accra, Ghana. Hii ni kazi nzuri ya wanadiplomasia wetu wanaofanya huko duniani. Kokote huko tutakwenda kufika, na hii yote inafanywa na wenzetu. Lakini kama haitoshi, tunakamilisha uwanja wa Msalato. Uwanja huu wa Msalato ni uwanja wa kimataifa. Maana yake unapoongeza viwanja vya kimataifa, shirika lako la ndani linapata nguvu na uwezo ya kuongeza scope ya kutoka hapa kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo mipango ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya anga, hususani kuboresha shirika letu la ATCL, ni mikubwa. Tumuombee rais wetu afya njema ili maono yake yaweze kutimia.